Ni CLEOTUS CHOTA Chama tena katika habari kubwa za michezo nchini kwetu Tanzania. Baada ya msimu uliopita kufanya vizuri na klabu ya Simba Sports Club na kuonwa na klabu kutoka nchini Morocco RS Berkane, unaambiwa maisha ya huko nchini Morocco CLEOTUS CHOTA Chama yamemshinda na yupo katika mazungumzo ya kutaka kuvunja mkataba na klabu yake hiyo, na akivunja tu mkataba kuna vilabu vinamnyapia nyapia, anaweza akarudi nchini kwetu Tanzania au akaenda katika nchi ya DRC Congo. Na katika nchi ya Congo klabu ya TP Mazembe inapewa nafasi ya kumuhitaji katika eneo la kiungo cha katikati. Na katika vilabu mojawapo nchini kwetu Tanzania unaambiwa ni Simba Sports Club tu ndio atakaopata nafasi ya kumsajili tena endapo Chama akivunja mkataba na Berkane, kwa sababu katika kipengele cha CLEOTUS CHOTA Chama walichosaini mkataba na klabu ya Simba, kipengele hicho kinasema endapo Chama ataondoka ndani ya klabu yake ya Berkane na kurudi nchini Tanzania, basi klabu ya Simba Sports Club ndiyo itakayopewa nafasi kubwa ya kutaka kumsajili. Nikukumbushe kidogo tu takwimu za CLEOTUS CHOTA Chama msimu uliopita kabla hatujakwenda mbali sana. Katika ligi kuu nchini Tanzania bara, CLEOTUS CHOTA Chama alicheza michezo 28 akafunga magoli 8, lakini akatoa pasi zilizozalisha mabao 15 huku akihusika katika magoli 23. Hizo ndio rekodi za CLEOTUS CHOTA Chama katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Lakini katika mashindano ya kimataifa ambayo klabu ya Simba iliishia hatua ya robo fainali ikitolewa na klabu ya Kaizer Chiefs kutoka nchini Afrika Kusini, Chama alicheza michezo 12 akifunga magoli 5, akitoa assist za mabao 3, akihusika katika mabao 8 kwa ujumla. Kiwango bora cha Chama msimu uliopita kikaifanya klabu ya RS Berkane kumsajili chini ya kocha Ibenge. Lakini huko pia amekutana na mchezaji mwingine aliyekuwa akipiga katika klabu ya Yanga, yani Tuisila Kisinda. Hivyo basi CLEOTUS CHOTA Chama yupo katika mazungumzo ya mwisho ili kutaka kujua mustakabali wake kutokana na hali ya hewa nchini huko Morocco pamoja na vyakula vinavyotumika huko vimeonekana kuwa ni shida kwa Chama, na Chama yupo tayari kuvunja mkataba na kuondoka ndani ya klabu hiyo ambayo ipo chini ya Ibenge aliyekuwa kocha wa zamani wa AS Vita. Na imani ya wapenzi na mashabiki wengi wa klabu ya Simba bado wanaukumbuka mchango wa Chama ndani ya klabu ya Simba, na wangependa pia kumuona tena msimu huu ndani ya klabu hiyo ambayo kwa sasa itakuwa chini ya Mhispania Pablo Franco Martinez ambaye amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu hiyo ya Simba Sports Club. Martinez ambaye ni kocha mpya wa klabu ya Simba kwa mfumo ambao atautumia, na imani utakuwa ni mzuri endapo CLEOTUS CHOTA Chama akirejea ndani ya kikosi hicho, kwa sababu ni mfumo wa pasi mingi, mfumo wa kutumia akili, lakini pia mfumo wa kunyumburika, yani tiki-taka. Hivyo basi Chama na Pablo Franco Martinez wanaweza kaungana tena ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambapo Simba atakuwa akishiriki michuano ya kimataifa, yani kombe la shirikisho msimu huu, lakini pia ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau kombe la FA na kombe la Mapinduzi mwezi wa 12 atashiriki. Ni